Habari njema kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz. Najua watu wengi sana kipindi hiki cha likizo walikuwa wakisubiri na walikuwa na maswali kwamba mbona familia nyingi kipindi hiki cha likizo, of course kipindi hiki cha sikukuu zinakuwa zinakutana sehemu moja na kusherehekea kwa pamoja. Vipi familia ya Diamond Platnumz na watoto wake wote wakiwemo South Africa na mambo mengine kama hayo, japokuwa si utaratibu wake ama si utamaduni wake kwamba sikukuu zote asherehekee pamoja na watoto wake, lakini wengi sana walifikiria kwamba huenda wale watoto wa South Africa wakaja huku kwa sababu kipindi cha likizo mara nyingi sana huwa wanakuja Bongo na kadhalika. Sasa shangazi wa watoto hao bana, namzungumzia Esma Platnumz, amemwaga mchele kwenye kuku wengi na akatumegea siri kwamba ati wale wa South Africa wako mbioni kuja Dar es Salaam. Je, ni kipindi hiki cha mwaka mpya kwamba watakuja kusherekea ama watakuja kufunga na kufungua mwaka mwingine wakiwa pamoja na baba yao na familia nzima, ama watakuja Januari kabisa? Hayo majibu hatuna, lakini kupitia Instagram page yake Esma Platnumz amepata kutudokeza hayo. Sasa bana, mambo ni mengi kweli kweli, watu wanajiuliza, je, Zari akikutana na Zuchu pale mjengoni itakuwaje? Na stori nyingi kumuhusu Zari, wanasema Zari ni mtu ambaye hapendi ama hajawahi ama ni mtu ambaye bado haja move on kwa Diamond Platnumz. Kuna vile viashiria fulani ambavyo bado vipo vya kumtakataka, vya kutamani kuwa naye, na ndio maana anakuwa na chuki sana na wale watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ama ma-ex wake na kadhalika. Sasa bana, mambo ni mengi kweli kweli, watu wanajiuliza mjengoni kutakuwaje endapo Zari kama ni kweli atakuja huku Bongo. Na unafahamu habari ya mjini sasa hivi, Zuchu na Diamond Platnumz ndo story ambayo ime make headline sana sana, ikiwazungumzia wawili hawa kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa basi, je, hayo yote yametokeaje? Of course, siku za hivi karibuni ilikuwa ni siku ya Christmas. Esma Platnumz kuna photoshoot ambazo aliziandaa yeye na watoto wake Taraji na Tahia pamoja na yeye. Then ilikuwa ni siku ya Boxing Day bila shaka, of course. Akaandika, wanangu, sasa Dubai ndo wametufungia ile ahadi yangu, twende wapi holiday hii, ndugu zetu tushaurini. Yani alikuwa anajadiliana na wanaye kwamba holiday hii waende wapi, kwa sababu Dubai unaona kupitiki, Oman, yani nchi nyingi sana tayari wameshazifunga kuzuia hiki unafahamu kuna corona tena imekuja kwa kasi kweli. Kwa hiyo asilimia kubwa ya nchi nyingi tayari wameshafunga mipaka na kadhalika, kwa watu hawaruhusiwi kuingia wala kutoka, ikiwemo Dubai na nchi nyingine kama hizo, kwa maana kwamba yani kukwenda na hivyo, yani ndo kitu ambacho hapa alikuwa anakimaanisha. Hivi kweli Dubai wameifunga? Sasa mbona Kajala yupo kule, je, naye atazuiliwa kurudi huku mpaka hali iwe shwari ama ni vipi? Na ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini kwa mujibu wa Esma Platnumz hapa anatuambia Dubai wamefunga tayari, yani wametufungia. Kwa hiyo waende wapi? Sasa comment ni nyingi sana hapa. Mama Dangote akamwambia twende Oman. Unafahamu kule Oman pia kuna ndugu zao ama marafiki zao, familia Diamond nyingine ipo kule Oman. Hata Mama Dangote mara kwa mara huwa anawaposti wale ndugu wa Oman, sometimes analetewa zawadi kutoka Oman, mpaka watu wengine wakawa wanahisi kipindi kile kwamba huenda mkwe yupo huko Oman, unaona, lakini kumbe ni ndugu tu wa kawaida. Sasa Esma Platnumz akamjibu Mama Dangote akamwambia Oman tuonane tuyajenge. Mwingine Juma Lokole akasema Oman hakuingiliki, yani kwamba hata huko pia corona imefanya kusingilike. Kuna huyu sasa akamshauri Esma Platnumz kwamba waende South Africa akina Tiffah. Aliandika nendeni SA kwa akina Tiffah, alafu akacheka. Esma Platnumz akamjibu akamwambia wanakuja da, unaona, yani kwamba wanakuja da, yani wale akina Tiffah pamoja na Nillan pamoja na mamake, unafahamu wale hawawezi kuja peke yao, yes, mpaka wawe na Zari. Kwa amesema wanakuja Dar es Salaam. Kwa kama yeye mwanafamilia aseme hivi, sisi ni nani mpaka tupinge? Kwa hiyo huenda kuna uwezekano mkubwa sana wa familia ya Diamond Platnumz ile Tiffah pamoja na Nillan ni vipenzi vyake kabisa vije da. And of course siku za hivi karibuni kama juzi kati hivi, siku moja iliyopita nilimwona Diamond Platnumz akizungumza na hawa watoto kupitia video call, and Tiffah pamoja na Nillan wakiwa kule South Africa, yeye akiwa pale mjengoni.
kwake State House, amezungumza nao kupitia video call. Kwa hiyo labda walikuwa wanayajenga kuhusiana na kuja huku, ukizingatia ni vizuri sana kufunga mwaka pamoja familia yote, alafu mnafurahia kuona mwaka mwingine, inakuwa ni jambo la kupendeza, na ndio maana familia nyingi kipindi hiki cha holiday na zinakuwa zina kutanika sehemu moja. Sasa hapa shangazi mtu anakuambia wanakuja Dar, na ndio maana yeye haendi kule South Africa kwa sababu alikuwa anajishauri yeye na familia yake kwamba hii holiday waende wakatembelee nchi gani, kama tu Dubai ndo hivyo wamefunga, na huko Oman nini. Mwingine akashauri kwamba waende South Africa. Zari anasema wanakuja Dar. Sasa replies zilivyokuwa zinatiririka, I mean Esma Platnumz anasema wanakuja Dar, hatujajua ni lini sasa, ni kipindi hiki ama ni miezi michache baada ya kuanza mwaka mpya ama ni vipi? Kuna huyu mwingine akacheka sana, akamwambia Esma waje wamuone mama yao Zuchu anavyovimba kwenye RR. Yaani kwamba waje wamuone mama yao mwingine huyu ambaye ni Zuchu anavyovimba kwenye Rolls Royce. Unafahamu hata ile outing ya Christmas date yake Harmonize, I mean yake Diamond Platnumz na Zuchu. Diamond Platnumz alimpandisha kwenye gari ya ndoto zake ile RR. Unafahamu ukipakizwa kwenye ile gari basi uwe na kaheshima fulani vyema kahazi fulani alafu unaendeshwa na yeye mwenyewe Diamond, just imagine. Kwa hiyo Diamond alimuendesha pale Bi Zuchu kwenye ile gari pambe kabisa. Kwa hiyo ndo maana hawa wanasema kwamba aje amuone namna ambavyo Zuchu ana vimba pale kwenye ile gari ambayo alichaguliwa rangi. Hivi ni ile? Of course, ndo ile ambayo ya rangi fulani hivi ya blue ambayo Zari anasema I'm glad, yes, we choose the car, you choose the color that we agreed. Yani kwamba alifurahia namna ambavyo alinunua gari ya rangi ile ile ambayo walikubaliana ama walipanga. Sasa hiyo gari ambayo walipanga katika majadiliano kwamba this year tuingize gari fulani ya rangi fulani, ndio hiyo ambayo natamba nayo Zuchu mjini. Jamani, kule Zari ako na hali gani? Na unafahamu ni mtu ambaye kwenye masuala haya kabisa kabisa huwa ananuna, japokuwa si mtu wa kuexpose, lakini kuna viashiria fulani hivi ambavyo unaviona kwa Zari. Haya, wengine wakasema waje wamuone sasa mama yao Zuchu anavyovimba kwenye rara. Ukija huko upande mwingine, mwingine akasema kwamba Esma, kwa hiyo unataka kuwakimbia, kwa hiyo mnataka kuwakimbia. Yanamaanisha kwamba sasa wao kama wanakuja, we inakuwaje mnaondoka huko, mnataka kuwakimbia ama ni vipi? Huyu hapa anasema na wakijaga wale kina T, Kizuchu kinakasirika hata akionekani mara kwa mara. Of course hizi story huwa ni nyingi sana kipindi ambacho Zari anakuwa Bongo. Watu wanajiuliza mbona Zuchu anakuwa anapoa sana. Yaani wakija Zari pamoja na familia yake huku Bongo, Diamond Platnumz akiwa busy na yani wanakuwa wanapoa sana, especially Zuchu hata mara kwa mara pia anakuwa haonekani. Sasa kumbe kuna vijitu fulani hivi ambavyo tayari, yani kuna yes, kuna viashiria fulani ama kuna feelings fulani ambazo huenda Zuchu alikuwa anazifeel muda mrefu sana kwa Diamond, na ndio maana automatically mtu unakuwa tu unaumia hata kama ni mama wa watoto wako. Unafahamu mazingira yanavyokuwa kwamba wakija story zote zinageukia, dunia nzima inageukia kwa Zari, ama story zote zinageukia kwa Zari, Tiffah, Nillan. Yani mji unakuwa unachafuka kabisa. Sasa usipokaa sawa kweli unaweza ukakasirika. Sasa ndo hivyo. Huyu hapa anasema sijawahi kuona hata picha ya Zuchu na Zari. Sasa this time ngoja tuone itakavyokuwa. Sijui itakuwaje. Bana. Watu watamtania sana Zuchu. Mama mdogo jamani anakuja kuonwa na watoto. Mara pap Zuchu ameolewa na Diamond Platnumz. Na maana kitu kingine, siku nyingine watoto hao wakija watafikia kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu nyumbani hapo sasa. Yes, na watapikiwa kila kitu na kufanyiwa kila kitu na Zuchu. Ina maana hata Zari pia kipindi atakapokuja. Sasa unajua huwa anawaza sana na kufikiria kwamba endapo Diamond Platnumz atakapooa au akihitaji watoto wake waje huku Bongo, kwa mfano Tanasha atamleta mtoto, atakaa pale pale nyumbani, alafu Zuchu ndo mke ama mke yoyote labda ataolewa na Diamond Platnumz. Na huyu Zari je, atafikia pale washuhudie, yani wakae nyumba moja pamoja na mke? Jamani, my ex, Kuna kuwaga na ugumu kidogo. Kuna vitu ambavyo navifikiria hapa, sababu hawa watoto bado ni wadogo, kusafiri peke yao hawawezi. Kipindi kile Tanasha Donna alimleta Nasib, lakini anatuambia kwamba alikuwa anakaa hotelini, ila tu alikuwa anaendaga asubuhi kumuona alafu anaondoka. Sasa Diamond Platnumz akioa, je, hawa wazazi Mabibi mama wa Diamond Platnumz watakuwa wanafanya kitu hiko, kwamba watakuwa wanawaleta watoto wana stay pale kwa muda fulani, kwa sababu Zari akijaga ndo kama kwao kabisa, yani kule kwa Mama Dangote Madale kama kwake, na hata huku Mbezi ni kama kwake, anatawala kabisa, hata jiko analipokea yeye. Sasa pale ambapo Diamond atakapooa au atakapoanza kuishi na mwanamke mwingine tofauti na hawa baby mamas wake, itakuwaje kwa upande wa hawa baby mamas? Hilo ni swali ambalo nakuachia wewe hapo unayenisikiliza. Lakini habari kubwa ni watu wanahoji jamani, wanasema Zuchu akijaga tu Zari, hata kabla ya kugundua kwamba watu wana mahusiano anakasirika na haonekani mara kwa mara, anakuwa amepoa kweli kweli. Inakuwaje kija kipindi hiki ambacho kila mmoja tayari ameshajua issue inaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu? Mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Kwa hiyo Zari jamani, tunaambiwa kwamba wanakuja Dar pamoja na watoto, yani tuseme ile familia ya kina Tiffah watakuja Dar. Je, watakuja lini na itakuwaje Zari akikutana na Zuchu? Kwa sababu naamini kabisa story ambazo zinaendelea huku Bongo anazifahamu. Zari ni mtu ambaye hakuna kitu ambacho hawezi akakifahamu, hata kama hajakiona tayari kuna watu ambao tayari wameshamfikishia habari kwamba baba, I mean kwamba mama, kinachoendelea huko mtaa wa pili, ng'ambo ya pili, ni kwamba Zuchu ndiye mtu ambaye ame take place ama yuko pale ambapo ulikuwako wewe. Mambo ni mengi sana alafu muda ni mchache. Drop comment yako hapo uniambie unafikiri itakuwaje wakina Tiffah ama Zari akija na watoto wake Bongo, ilhali tayari Diamond Platnumz analinga na Zuchu huku Dar es Salaam ama huku Bongo. Drop comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.